Naam, karibu tena mtazamaji kwenye mkusanyiko wa taarifa za usalama wa taifa. Visa vya utovu wa usalama vinazidi kukithiri mtazamaji, huku serikali na asasi za usalama zikipuuzilia mbali uwezekano wa kundi haramu la Alshabab kuhusika na misururu ya mashambulizi ambayo yaliyotekelezwa katika maeneo ya Wajir na Mandera. Vilevile washukiwa wakuu wanaodaiwa kuhusika na mauaji ya watu 35 katika timbo la Koromey katika kaunti ya Mandera hatimaye walifikishwa mahakamani. Elvis Kosgei anaarifu zaidi kwenye mseto wa taarifa zinazofungamana na utovu wa usalama.
Msururu wa visa vya utovu wa usalama umezidi kuongezeka. Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Barwak, kaunti ya Wajir, kufuatia mashambulizi ya jana usiku ambapo genge lililokuwa na bunduki lilivamia duka moja la M-Pesa na kuwaua watu wanne na kuwajeruhi wengine watatu. Wakuu wa usalama katika kaunti ya Wajir wamethibitisha kisa hicho.
We don't believe this is an act of Al-Shabaab. This is just a thuggery. Although
Hii ni vita ambayo wanapiga watu Wajir, hata ingawa wanalenga watu kutoka sehemu zingine. Amini hiyo lengo yao ni kuleta uhasama.
Saa chache baadaye, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery alipuuzilia mbali madai ya kuwa kundi haramu la Alshabab lilitekeleza mashambulizi hayo. Nkaissery amesema kuwa maafisa wa polisi wanaendeleza uchunguzi, huku akisema serikali imeimarisha vitengo vyake vya usalama kote nchini na mipakani.
But the government is on top as regard to fighting terrorism. And I can assure you, I can assure Kenyan that as I speak to you, we are on top.
Huku hayo yakijiri, washukiwa wanne wanaodaiwa kuhusika katika mauaji ya watu 35 katika timbo la Koromey, kaunti ya Mandera, wamefikishwa mahakamani. Na katika kaunti ya Mombasa, saa chache baada ya mshukiwa Faisal Mohamed Shabal kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 na mahakama ya Mombasa, uamuzi huo ulibatilishwa.